Heshima kwako ndugu mpendwa, na karibu katika chaneli yako pendwa. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutaongelea swala zima la kwa nini mtu unashindwa kufanikiwa kwa urahisi, hasa pale unapojaribu kutoa siri za mipango yako, ama tunasema labda ni kama ni ndoto zako, basi unaziweka hadharani kweupe. Pia ningependa kutoa mfano mmoja katika vitabu vya dini. Nadhani kihistoria, katika upande wa vitabu vya dini, kila mmoja wetu anamfahamu mtu ambaye alikuwa anaitwa Samsoni. Samsoni alijaliwa kuwa na asili ya nguvu nyingi, lakini pia alikuwa ni mtu wa maono na alikuwa akishinda vita mbalimbali ambavyo vilikuwa vikitokea katika jamii yake, basi alikuwa anapambana na kushinda vita hivyo mara kwa mara. Na Samson alikuwa ni mmoja kati ya wale wateule ambao waliteuliwa na Mungu kuwa mnadhiri wa Mungu. Na kitu ambacho aliambiwa ni kwamba asitoe siri ya nguvu zake, kwamba anazitoa wapi, kwa sababu utakapotoa siri za nguvu zako unazipata wapi, ndipo adui atapata urahisi wa kukushambulia. Moja ya siri hizo ambazo zilikuwa zimejificha ni kwamba Samson katika maisha yake toka amezaliwa hakutakiwa akate nywele, lakini pia alitakiwa asinywe pombe, lakini la tatu alitakiwa asiguse maiti kabisa kabisa. Sasa jambo ambalo alilifanya Samson ni kwamba aliweza kutunza nadhiri kwa muda mchache sana. Hivyo nadhiri ambazo alikuwa ameambiwa azitunze kuhusiana na nguvu zake alizivunja kwa sababu alitoa siri ya nguvu zake. Moja, alikutana na Delila, mwanamke Delila ambaye alijaribu kumtega kwa njia ya mahusiano ili aweze kumwambia siri ya nguvu zake, na alisema kwamba hatakiwi kukatwa nywele zake, hivyo akikatwa nywele zake nguvu zake zitapungua. Lakini pia alitakiwa asiwe mtu wa kunywa pombe ama tunasema mvinyo. Lakini baada ya upande wa maadui kuweza kutambua ya kwamba hata pombe haruhusiwi, basi waliweza kumtega katika sherehe ambayo ilikuwa ikiandaliwa na upande wa adui zake, na alikaribishwa akaambiwa hicho ni kinywaji bora kabisa unaweza kutumia, na yeye pasipokuwa na wasiwasi basi aliweza kunywa kile kinywaji, hivyo nguvu zake zikaanza kupungua. Lakini pia mwisho kabisa ni kwamba aliambiwa asiguse maiti, lakini aliweza kuingia maagano pamoja na upande wa adui zake kwamba kuna swali kama kitendawili aliloliuliza, na akasema ya kwamba endapo basi wao watashindwa kumjibu swali hilo watamlipa mavazi 60 ya magwanda ya kijeshi. Na yeye pia alisema hivyo hivyo ya kwamba endapo wataweza kulijibu swali hilo basi yeye atadaiwa hayo magwanda. Sasa kilichofanyika ni kwamba Delila alitumia mbinu ya mahusiano kwenda kumtega Samson, na Samson aliweza kutoboa siri ya kitendawili hicho kigumu alichokuwa amewaachia huo upande wake wa maadui. Hivyo Delila alienda kuwaambia kwamba jibu lake ni hili. Ndipo mwisho wa siku Samson anakuja kuchukua jibu lake, akapewa jibu kama alivyokuwa akiliwazia. Ndipo hapo ilipomlazimu ya kwamba alipe hayo mavazi ambayo alikubaliana nao, hasa huo upande wa maadui zake. Hivyo alichofanya, alienda kuvamia ngome ndogo ya upande wa maadui zake na aliweza kuua hao wanajeshi 60 kwa upande wa adui zake, na baada ya kuua akawa ameweza kuwavua zile nguo, kitu ambacho aliambiwa asiguse maiti. Hivyo mtu ambaye alikuwa amefariki hakutakiwa Samsoni kumgusa, lakini yeye aliweza kumgusa. Ndipo hapo mwisho wa siku nguvu zake ziliweza kuisha na wakafanikiwa kumteka na kumtoboa macho, na akafungwa kwa mateso makali akiwa kama mtu ambaye ataishia kusaga unga akiwa gerezani pamoja na ngano. Jambo hili linatufundisha kwamba endapo utakuwa na siri ama nadhiri ambayo umeiweka unahitaji kuitimiza katika mfumo wa maisha yako, ni kwamba inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu unapohadithia labda mipango yako kwamba mimi nataka nifanye jambo fulani inapofika mwezi fulani au labda muda fulani kuna hela nitaipata, nataka nifanyie jambo fulani, ni dhahiri ya kwamba unakaribisha maadui, kwa sababu si kila mmoja anapenda wewe ufike hatua kubwa ambayo unatamani kuifika. Kuna wengine akisikia tu ya kwamba una mipango mikubwa na anaona kabisa hii mipango itakwenda kutimia, basi nafsi yake inakuwa inamuuma sana. Na ndo binadamu tulivyo, hatukubali kusikia mafanikio ya mwingine endapo wewe basi haujafikia hata robo ya mafanikio hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanadamu tunacho. Sasa endapo utatoa siri ya mafanikio yako ni kwamba au ya wewe kuhitaji kutimiza lengo fulani, basi unakuwa unampa urahisi adui kuweza kutega mitego yake ili aweze kushambulia katika hilo. Mfano mzuri, kuna watu wamezaliwa na vipawa tofauti tofauti. Kuna mwingine akinena jambo juu yako basi litakuwa kama lilivyo, lakini pia kuna mwingine akinena hilo jambo basi linatokea kama lilivyo. Lakini pia kuna mwingine nafsi yake kama amekusimulia jambo basi nafsi yake ikaonyesha kukathirika, endapo atakuwa sio mtu mwema, yaani namaanisha anaweza akawa ni mtu ambaye amerisi aina fulani ya nguvu, nguvu hizo zinaweza zikawa za kimila, basi atakapochukia ni kwamba anaweza akakusababishia wewe kuweza kuchelewa kuipata nadhiri yako ambayo ulikuwa umeweka kwamba ikifika muda fulani natakiwa nifanye jambo fulani na lifanikiwe kwa wakati. Lakini pia mambo mengi ambayo unakuta ukiyafanikisha ni yale ambayo unakuwa umeyaweka siri na umekuwa ukiyafanya kwa utaratibu wewe binafsi. Kitu cha kutambua ni kwamba wanadamu tuko tofauti tofauti na tuna vipawa tofauti tofauti. Hivyo utakavyonisimulia jambo lako ambalo unataka kulitimiza ama malengo yako ama ndoto zako ni zipi, kwa upande wangu naweza nikachukulia jambo hilo vibaya sana, na nitakachokifanya ni kwamba naweza nikakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kukutana na changamoto, aidha kwa kuibua maneno ambayo yatakukatisha wewe tamaa. Labda naweza nikaona aisee, kweli utafika sehemu fulani, basi namtafuta mwenzangu, nampakia chuki ya kutosha na maneno ya kutosha kuhusu wewe, ili na yeye azidi kuambia wenzake na wenzake watengeneze kundi kubwa. Hilo kundi kubwa tunakuja kukuvamia wewe katika safari yako ya mafanikio. Kwa hiyo ndivyo binadamu tulivyo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kumbuka kuweka siri na nadhiri juu ya ndoto zako, kwa sababu sio kila mwanadamu amezaliwa na wema kama wewe ulionao, na si kila rafiki basi ni rafiki wa kumwambia kila kitu. Hata kama una rafiki, mpe limitation, ama tunasema mwekee uzio ya kwamba sio kila jambo kuhusu wewe awe analifahamu kiundani. Kuna mambo mengine tunza siri, iwe siri yako binafsi, ili wewe kuweza kupenya sehemu ambazo zinakuwa ni ngumu, kwa sababu hata rafiki pia anaweza akakugeuka muda wowote akawa adui mkubwa, na pindi ambapo umempatia siri zako, basi anaweza akafanya mbinu tofauti tofauti za kuhakikisha wewe haupiti sehemu ile ambayo ulikuwa unatarajia. Tumekuwa tukiona katika sehemu mbalimbali, katika hata vitengo mbalimbali, ya kwamba kuna watu wanakuwa na wivu na mafanikio ya mtu. Hivyo anachokifanya sio kwamba anakutengenezea wewe urahisi wa kuweza kupenya, bali atatengeneza mazingira ya kuhakikisha wewe unapata depression, yaani msongo wa mawazo na kukata tamaa na kujihisi sasa mimi hichi kitu siendelei nacho, naishia hapa hapa na sitaki tena. Sasa hapo upande wa adui wako anakuwa anafurahia ya kwamba hapa nimemuweza, ila laiti kama ungalijua ungetunza siri ama nadhiri yako, ungeweza kuitimiza kwa wepesi mno. Hivyo mazingira ya sisi kuweza kupata changamoto muda mwingine, mazingira hayo tunajitengenezea wenyewe, kwa sababu tumekuwa tukihadisia watu malengo yetu ama dhamira zetu za kuweza kufikia pointi fulani, pasipo kutambua ya kwamba wao wanachukia kile kitu ambacho wewe umeweka kama nadhiri uje ukitimize baadaye. Ndio maana siku zote hata kama ni matajiri ama watu ambao wameonyesha kufanikiwa, unakuta sio wepesi wa kutoa siri za mafanikio yao ama ipi mizizi ya mafanikio yao, wanakuwa wakificha, hata kama utajiri huo wanakuwa wameupata kwa njia ambazo sizo halali, wamekuwa wakificha. Kwa hiyo katika kuweka siri malengo yako ni moja ya ulinzi tosha kabisa kuhakikisha wewe unafika mbele. Utakapokuwa mtu wa kusimulia kila jambo, basi unahatarisha mazingira yako ya kufanikiwa, kwamba vitaibuka vikwazo juu yako, utaibuliwa maneno tofauti tofauti ya kuhakikisha yanakukatisha tamaa, utajibiwa ndivyo sivyo. Muda mwingine unaonyesha sasa wakati sahihi ya kwamba naelekea huku, basi kama kuna mtu mbaya alishatambua hilo, anakupiga hata juju. Nadhani mnafahamu haya ni masuala ya kimila ya kwamba anakuloga kuhakikisha ya kwamba wewe hufiki kule, na hii yote ni kwa sababu mwanadamu ana wivu, ana wivu na chuki ndo huwa zimetawala katika miili ya wanadamu. Hivyo hakikisha unaweka siri katika mipango, siri katika maono yako, siri katika kila jambo ambalo unakwenda kulifanya.
Ndio maana hata wazazi wako wanaweza wakawa ni wafanyakazi labda wa kiserikali au labda ni wafanyabiashara, lakini hata siku moja hawezi kukupa siri ya kwamba anapokea kiasi gani cha mshahara au akaunti yake ya benki ina kiasi gani. Wewe unafikiri anakuwa hana akili kufanya siri hiyo? Anakuwa anatambua ya kwamba pindi nitakaposema ishu zangu za misimamo yangu ya kiuchumi ni kwamba naweza nikaandaa uadui ndani ya familia au hata nje ya familia, ya kwamba kumbe mzazi ana kiwango kikubwa hivi cha pesa, lakini hatujali sisi, au labda ona anachokifanya kwamba ni kitu kidogo. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo huwa yanakuja yanaibuka, na hii ni kwa sababu ya kutoa siri. Kwa hiyo siri ibaki kuwa siri. Ndio maana tunaona kuna baadhi ya watumishi kama wakina Samson ilitakiwa wasimame katika maono yao, lakini walishindwa kwa sababu walitoa siri ambazo ndizo zilikuwa ni nguvu zao kubwa za misimamo yao.